Naamini kabisa kwamba baada ya kusikiliza ujumbe huu wa leo utaweza kutambua na kuchambua na kuelewa kama kweli umechaguliwa au umejichagua mwenyewe, na pia utaweza kufahamu kama kweli watumishi wengi ambao unawaona siku za leo wamechaguliwa au wamejichagua wenyewe. Maana hii ni shida au ni tatizo, ni tatizo ambalo linawatatiza watu wengi kushindwa kuelewa, hivi mimi nitaelewaje au nitatambuaje kama nimechaguliwa au nimejichagua mwenyewe? Pendwa, ujumbe huu umekufikia ili kwamba usipotoshwe tena na waovu ambao wamejaa katika dunia ya leo. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Popote pale unaponitegea sikio mpendwa, na wewe mtazamaji, kumbuka kwamba sisi tuko hapa kama watumishi wako mpendwa, maana hatujihubiri wenyewe, bali tunamhubiri Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliye mkombozi wetu. Na ndiyo maana ujumbe huu katika siku ya leo unakufikia moja kwa moja kutoka Mkombozi Ministry na pia katika Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Ni sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote akipaza sauti na kusema, iweni nuru na iweni watakatifu wapendwa, acheni maovu, iweni kama Yesu Kristo, mfuate Yesu Kristo, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mpendwa, Yesu Kristo ndiye mfano wa kweli. Yesu Kristo ndiye mchungaji mwema, mchungaji wa kweli wa kondoo. Sisi ni kondoo wake mpendwa, wale ambao tumechagua kumfuata yeye. Kwa hiyo mpendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo kwa kuweza kuungana nami katika siku ya leo. Kumbuka siku zote tunakuletea habari njema ya ufalme wa Mungu, kwamba mpendwa, tumfuate Yesu Kristo. Hizi ni siku za mwisho. Ni nyakati za nyakati za mwisho, yaani tumefikia ukingoni, yaani tumeshafikia mpendwa, yaani zimebakia ni centimeters kufikia mwisho wa dunia. Hautujui siku na saa, hakuna yeyote anayejua mpendwa. Kwa hiyo lazima tuwahubirie injili ya kweli, injili iletayo wokovu, injili inayowafanya mkaribie Yesu Kristo. Sio injili ya mafanikio, kutoboa kwenye maisha, kufanikiwa, jinsi ya kutoa sadaka na kupata kipato, jinsi ya mpendwa, hapana, hiyo siyo injili kamili ya Kristo. Maana injili kamili ya Kristo inawaleta maelfu na mamilioni. Na kama pendwa, tukifanya kazi, tukichapa kazi vizuri, tukimtegemea yeye kutuwezesha, tulete mabilioni, yani dunia yote tuiteke kwa ajili ya Yesu Kristo. Najua wewe ambaye hauna imani unanisikiliza, unasema hivi, wewe unaota labda uko usingizini unaota ndoto. Pendwa, hakuna lisilowezekana. Mungu huyu ninayemwamini Yesu Kristo, pendwa, neno la Mungu linatuambia wazi kwamba he is the God of the impossible, yani ni Mungu wa yasiyowezekana, yale ambayo sisi wanadamu tunaona, yani this is very impossible, it can never be done. Pale ndo Mungu anatenda mpendwa, yani Mungu ni huyu, ni wa ajabu. Mpendwa, mimi nikutie moyo, nikufariji hapa ulipo. Sijui unapitia mambo gani au mapito gani au shida za namna gani. Hizo zote mpendwa ni fujo za mwovu shetani, yani tu vikwazo vikwazo, naona yani anakugusagusa kidogo kidogo hapa na pale, ili kwamba akufanye ukate tamaa, ukwazike, uone kama Yesu hawezi chochote, kwamba Yesu amejificha mbali na wewe, wala hasikii, haoni magonjwa unayopitia, mateso, taabu na shida. Mimi nakwambia leo hii kwamba Yesu alishashinda.
Wewe kama una Yesu, wewe baki ndani yake mpendwa, yaani wewe kaa ndani yake na wewe ni mshindi, japo nje ni mwili hili naonekana kweli umedhoofika, yaani mpaka watu wameshakukatia tamaa na wewe mwenyewe umejikatia tamaa. Mpendwa, usimpe nafasi mwovu shetani. Mimi nakutamkia katika jina la Yesu Kristo kwamba upate ushindi katika hali yoyote. Mimi sikutangazii mafanikio mpendwa. Ushindi kwanza ni katika ulimwengu wa kiroho, maana pale au huko ndo vita vyetu vinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Mpendwa, kwa hiyo jipe moyo. Siku tulizo nazo ni nyakati za mwisho, maana ukilegea kidogo tu shetani anafagia tu, anachukua mzima mzima. Na ndio maana katika siku ya leo mpendwa, nimependa nikuletee ujumbe, neno la Mungu. Kumbuka siku zote tunamhubiri Yesu Kristo, na ujumbe nilio nao unasema kwamba umechaguliwa na nani, au ukipenda useme waliochaguliwa na waliojichagua. Dunia tulionayo siku ya leo mpendwa, kizazi hiki tulicho nacho, yani kuna injili za ajabu za kipepo, injili za kishetani, injili sijui hata niziite injili za namna gani. Yaani ukishasikia yeyote anayehubiri mafanikio, mwambie wewe ni shetani. Injili hiyo sio ya Yesu Kristo. Nasema mpendwa, injili hiyo sio ya Yesu Kristo. Maana shetani ameona wazi kwamba ninyi mnahitaji yani vitu ambavyo vinaweza kuguswa, what you can touch, yani vitu ambavyo utagusa, utaona, utamiliki, vitakufanya uwe na thamani. Kama kuna mtu ambaye hajafanikiwa kwenye maisha, na hii ndio siri ambayo watu wengi hawajakwambia, mtu wa kwanza ambaye hajafanikiwa kwenye maisha, mfano mzuri ni kama Bill Gates. Mfano mzuri wa mtu ambaye hajafanikiwa ni rais wa nchi yenu au Elon Musk. Mtu ambaye kwa lugha nzuri na lugha nyepesi, mtu ambaye hajafanikiwa kwenye dunia hii ni mtu ambaye hana Yesu. Mafanikio ya dunia ni mavi. Mafanikio ya dunia ni takataka. Najua wewe unikodolea macho unasema labda wewe hauna pesa ndio maana unasema hivyo. Peleka vyote vya duniani ila Yesu kwangu usiguse mpendwa. Hii ni lugha nyepesi. Lugha inaonekana ni ya wajinga, watu ambao hawana akili, watu ambao hawajaelimika, si ndio hivyo? Wewe ndio unadhani kwamba mimi labda sijasoma, sielewi yani nimepofushwa na mtu fulani. Pendwa, mimi sijafundishwa na mtu kwamba nije kuhubiri injili hii. Na ndio maana ninachokisema ndio kile ninachokiamini. Na anakwambia wewe mimi ni mchambuzi, ni mwana falsafa, nimesoma sana na yani nimepevuka sana. Najua ushenzi na ujinga unaoendelea katika dunia hii, eti usomi wa kidunia. Na ndio maana unaona watumishi wengi yani hawajaokoka, hao mnaowaita baba zenu wa kiroho, oh nabii hawa ambao mnawaona ni wasomi wenu wakubwa na wachungaji, maaskofu, mabishopo, sijui manani, mapapa Francis, wapotoshaji wakubwa. Yaani mtu ameokoka lakini anasema yeye ni mtumishi, anamtumikia Yesu Kristo. Hujasikia anamsema Yesu, hajakwambia, hasemi kwamba Yesu ni njia, kweli na uzima. Wapendwa, kuwa iweni wafuasi au mitume, wanafunzi wa Yesu Kristo, msinifuate mimi. Hata kama mtu anakwambia mfuate, lazima aweke kielelezo kikuu mpendwa, au mfano mkuu. Yaani kwa mfano mimi nikikwambia wewe nifuate mimi, sisemi nifuate mimi, yani mimi ndo njia na kweli na uzima. Hapana mpendwa, na nitakwambia hivi, nifuate mimi kama vile ninavyomfuata nani? Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, kama nafanya yale yanayomtukuza Yesu Kristo, Yale ambayo mpendwa yanaendana na maandiko matakatifu, basi unaweza ukasema kweli huyu ni mfano wa kuigwa. Sasa mimi ni mhubiri, nina mali na utajiri wote, bado naendelea kuwaibia sadaka. Wapo wagonjwa wasiojiweza, yani siende hata kuwaona. Wapo wanaotaabika, wanaoteswa, wanaonyanyaswa. Na wao nasema ni mhubiri usiyekemea maovu. Wanaambia oh, serikali, msiseme serikali, maovu yanayotokea ni serikali na juu. Wajinga hawa sio watumishi. Na ndio maana siku ya leo mpendwa, ukifahamu au ukisikiliza ujumbe huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lazima na wewe utajua kwamba umechaguliwa au haujachaguliwa. Na ndio maana nakuuliza siku ya leo, wewe umechaguliwa na nani? Tangia siku ya kwanza unaingia ndani ya hilo jengo mliojenga mnaita ni kanisa, umechaguliwa na nani? Maana najua wengi wenu mmekuwa na mazoea, yaani kila anayehubiri lazima muangalie, je, ameenda kusoma kwa wazungu? Amesoma theolojia au ni msomi wa viwango gani? Ameenda kwa wazungu au baba yake wa kiroho ni yupi? Kwa lugha nyingine, nani amemchagua akamfanya kuwa mtumishi? Na hii ndo imeleta upofu na upotoshaji wa watu wengi. Wakishasikia oh, baba yangu wa kiroho ni nabii fulani, basi na wewe unapata wafuasi kutokana na yule baba yako wa kiroho yule. Watu ukiwaambia mimi sijajichagua mwenyewe, aliyenichagua ni Yesu Kristo. Maana mpendwa, hatukae chini, unafanya plan, unasema mbona maisha hayaendi? Mbona maisha hayaendi? Nitumie njia gani? Labda niingie kwenye uinjilisti, nianze kuhubiri neno, labda mafanikio yatakuja. Nitawaambia watu, oh, tuma sadaka hapa kusupport kuendeleza huduma hii. Watu watatuma sadaka, nitakuwa na nitachuma vyepesi vyepesi hapa na kula vilaini hapa vilivyojileta hapa. Mimi sijakaa chini nikaplana. Pendwa, yeye anajua mpendwa, na ndio maana naendelea kukuuliza swali, wewe umechaguliwa na nani? Siku hizi unaona watumishi wenu wakubwa kweli, maaskofu wamelindwa na wana mabodyguard wakitembea, yaani hawezi enda hata kwenda kumgusa au kumpa mkono, watakurusha huko kama takataka. Na niye mmekaa chini, akili potofu na ujinga uliojaa akilini mwenu, unasema oh, yani huyu ni mtumishi, mpaka mnaanza kurambaramba miguu yao, mnawasafisha, mnawaosha. Yesu Kristo alitoa mfano akawasafisha miguu yao wanafunzi. Na sisi mpendwa, tunawatumikia hivyo kwamba tuhakikishe baadaye nyinyi kuwaibia sadaka zenu. Wapendwa, bakieni na sadaka hizo, lakini maisha yenu mpeni Yesu Kristo. Hey, na wewe anza kuhubiri Injili, maana ukiwa na uwezo huo, basi anza kutangaza Injili. Oh, nunua Biblia, maandiko matakatifu, gawa, wape watu bure bure wachukue. Sio mpaka wote waokoke. Kuna mtu ambaye Mungu atamuokoa katika njia hiyo. Unaweza kuwa wewe labda unajua na shetani alivyo mjinga, nakwambia amini, hawezi kuhubiri, hawezi kusema, hauna chochote cha kusema. Au useme kama Yeremia, mimi hata kuzungumza ni shida hapa, nitaongea nini? Yaani sina uzoefu ule, hakuna aliyenifundisha, sijaenda chuo, sijaenda theolojia, nitasema nini? Sitaaibika mbele za watu. Pendwa, huyo ni shetani, huyo ni shetani anaye kudhoofisha, anaye kudhoofisha mpendwa, anaye kufanya uwe na ulemavu katika ulimwengu wa kiroho. Sasa mpendwa, Wewe anza kufanya kazi ya Bwana, maana mpendwa, ni usiku tayari. Yesu anarudi sana siku ambayo hatuijui. Sijui unaishi maisha namna gani, dhambi unazozitenda mpendwa. Wewe unaona mchungaji yeye anajali sadaka, nabii yetu anajali sadaka tu, na ndio maana watu wamemzoea Mungu hata kuliko serikali zao. Wamemzoea Mungu, wamemzoea Yesu Kristo kuliko hawa manabii zao na mitume zao na maaskofu zao na wachungaji wao na wainjilisti wao. Yaani hawa wanadamu ambao ni viongozi wenu au wahubiri wenu au serikali zenu, mnawaheshimu na kuwatii kuliko mnavyomheshimu na kumtii Yesu Kristo. Horeko porasi. Yaani Yesu Kristo, yeye Yesu Kristo. Ampendwa, tusome maandiko matakatifu kwanza, maana swali ambalo nakuuliza, umechaguliwa na nani? Maana hapa tunataka kujua aliyechaguliwa na aliyejichagua ni wakina nani hawa? Ni wakina nani? Ni watu wa namna gani? Pendwa, tusome maandiko matakatifu katika Yohana Mtakatifu hapa mpendwa. Tusome Yohana Mtakatifu 15 hapa mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: si ninyi mlionichagua, bali mimi ndiye niliyewachagua ninyi na kuwaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kudumu. Tusimame hapa kwanza mpendwa. Huyu ni Yesu Kristo anasema sio ninyi, yani sio wewe na mimi tulio mchagua Yesu Kristo. Yaani hii siri ya kuokoka ni hatari. Anasema mpendwa, wewe tulia, hamjanichagua mimi mwenyewe ndiye niliyewachagua. Na ndio pale tunasema mpendwa, tumeokolewa kwa neema. Kwa lugha nyingine, haujafanya chochote, amekuchagua akatoa neema. Mungu tunasema, oh, Mungu ni pendo, Mungu ananipenda, Mungu anapenda kila mtu. Ni kweli, lakini shida ni moja tu. Kama Mungu anakupenda, je, wewe unampenda Yesu? Kama Yesu Kristo anakupenda wewe, swali ni kwamba je, wewe hapo ulipo unampenda Yesu Kristo? Maana hata katika maisha ya kawaida mtu anaweza kukupenda. Sasa kinachofuatia ni kwamba wewe usipochagua kumpenda, yani ule upendo wake kwako hautakuwa na thamani yoyote. Anaweza yeye kuonyesha upendo, lakini wewe ukabakia adui kwake, na ndivyo mlivyo wengi. Mungu anakupenda, lakini wewe unampenda shetani, na shetani ni adui wa Mungu. Wala Mungu, yani Yesu naona kama ni, yani ni mambo ya upuuzi upuuzi na ujinga ujinga. Kwa hiyo anasema ametuchagua yeye, wala hatujamchagua. Tunaposema ukate shauri kuokoka, sio kwamba umemchagua, ni kwa sababu alishakwisha kukuchagua. Sasa ulikuwa umechelewa huko huko kwenye mambo yako tu, uzinzi, uasherati, umbea, usengenyaji, potoshaji, uchawi, ulevi, uasherati na mambo yote machafu. Sasa kumbe yeye ndo ametuchagua sisi, na akatuchagua. Anasema tutajuaje mpendwa Au tutaaminije kama Yesu amekuchagua? Amesema ametuchagua akatuweka ili kwamba twende tukazae matunda, na matunda hayo yapate kudumu, yapate kudumu. Mpendwa, ndio maandiko matakatifu yanasema yapate kudumu. Akasema hivi, ili nalo lolote mtakalo mwomba Baba katika jina langu awape ninyi. Amri yangu ndiyo hii, mpendane. Amesema mpendwa, ametuchagua, ametuweka, ametutuma kwamba tukazae matunda, matunda ambayo yanadumu. Sasa wewe hapa ulipo, swali ninalokuuliza, umechaguliwa na nani? Matunda unayoyazaa yanamtukuza nani? Ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Maana amesema ametuchagua yeye, ametuchagua mpendwa, wala sisi hatujamchagua. Tatizo na shida ambayo ipo sasa, tatizo na shida ambayo ipo mpendwa, ni kwamba watu wengi katika dunia tulionayo wamejichagua wenyewe, na kama sio hivyo wamechaguliwa na watu wengine, wanadamu wengine ambao ni wenye madaraka au wenye mamlaka, wale wenye vyeo, maaskofu zenu, wajimbo wa wilaya, wachungaji wenu, Papa Francis, mabishopu wenu, manabii zenu, mababa zenu wa kiroho, mama zenu wa kiroho, ndo wamewachagua ninyi. Na hii ndo shida. Wengi wenu mmechaguliwa na vyuo vyenu vya theolojia, haja kuchagua Yesu. Na ndio maana pendwa, tutajuaje kwamba hujachaguliwa na Yesu? Yaani umejichagua mwenyewe. Maana amesema hapa waliochaguliwa na yeye amewaweka wazae matunda yanayodumu. Sasa wewe matunda unayozaa yani yanaendana kabisa na yule aliyekuchagua na sio Yesu. Wengine waliojichagua matunda wanayozaa ni upotoshaji mkubwa sana. Wanakwambia mawazo yao kwenye akili, yani wanahubiri wanayojisikia wenyewe, wanayoyapenda wenyewe, yale ambayo yanawalinda wao wenyewe na matendo yao. Na hizi ndo injili ambazo tunaziona leo. Awapendwa, mimi nikwambie wazi kwamba dunia imeisha, tuko ukingoni. Mambo yote haya ambayo mnahangaikia, mambo haya ambayo mnakimbilia siku zote, mimi nikwambie wazi, kuanzia hapa Amerika ya Kaskazini kwenda Amerika ya Kusini, uende Ulaya, nenda Australia, nenda Asia, nenda Afrika, yaani injili za mafanikio ndo kifo cha watu wengi, walokole wengi, waenda makanisani wengi, watumishi wengi, waabudu wengi. Siku tulizo nazo hawamtaki Yesu Kristo, wanataka tu, wanapenda vile vitu ambavyo wanahubiriwa kwamba vinaweza kupatikana kutoka kwa Yesu. Na hapa tunaongelea mafanikio ya kila namna, mafanikio ya kila namna, ya aina zote. Unaambiwa kupata wanawake wazuri, kupata watoto, kupata majumba mazuri, kununua magari, kuwa watu maarufu sana, watu wenye heshima, watu wenye vyeo, watu wenye vyeo katika jamii, watu ambao wanakuwa ni wanaitwa motivation speakers, watu ambao wanajulikana, watu ambao hata serikalini wanafahamika. Haya ndio watu wanataka kutoka kwa Yesu. Yesu mwenyewe hawamtaki. Na ndio maana mpendwa, watu wengi au wahubiri wengi hawajachaguliwa, maana matunda wanayoyazaa ni machafu kweli, matunda ambayo mpendwa hayaendani na wokovu. Maisha ya toba, maisha ya toba, wengi ndivyo walivyo. Maana wengi wenu katika siku tulizo nazo ni wazi kabisa na ni dhahiri kwamba mmechaguliwa na dini zenu. Wengine yaani mambo yamegeuka kuwa ukabila, ukabila, kabila letu. Ona huyu ni Muhaya, huyu anatokea mkoani kwetu, huyu ni Mufipa, huyu ni Musukuma, huyu ni wa nchi yetu, huyu ni Mkongomani, huyu ni Mkenya. Apewe wadhifa ule wa kuwa askofu wa Afrika Mashariki. Huyu ni ona amesomea kwa wazungu. Mambo haya ya kishetani shetani ndio yanaendelea katika sijui, maana nikisema ni ufalme wa Mungu nitakuwa nimekosea, maana sio ufalme wa Mungu tena, yaani ni mambo ya giza ya giza, mpendwa. Sasa wewe hapa ulipo lazima ujichunguze mpendwa. Ukisoma katika Yohana huyu huyu, Yohana Mtakatifu 15 mstari ule wa 4, maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba Yohana Mtakatifu 15 mstari ule wa 4 anasema hivi: kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Na kwa hiyo Baba yangu hutukuzwa kwa vile mzaavyo matunda mengi, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Amina mpendwa. Kwa hiyo anasema yeye ndiye mzabibu wa kweli. Atusome pia mpendwa, atusome hapa mpendwa, katika Mathayo hapa mpendwa, atusome Mathayo, atusome kwanza Luka, Luka Mtakatifu, sura ile ya 13 tunaanzia mstari wa 6 hapa. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Kisha Yesu akawaambia mfano huu. Mtu mmoja alikuwa, narudia. Kisha Yesu akawaambia mfano huu. Mtu mmoja alikuwa na mti uliopandwa shambani, uliopandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaja ili kutafuta tini au tunda kwenye mti huo, lakini hakupata hata moja. Hivyo akamwambia mtunza shamba, tazama, kwa muda wa miaka 3 sasa nimekuwa nikija kutafuta matunda kwenye mti huu, nami sikupata hata moja. Ukate, kata. Akasema ukate. Kwa nini uendelee kuharibu ardhi? Yule mtunza shamba akamjibu, Bwana, uache tena kwa mwaka mmoja zaidi, nami nitaupalilia na kuwekea mbolea. Kama ukizaa matunda mwaka ujao vema, la sivyo ukate. Kwa hiyo mpendwa, wewe ujichunguze, matunda unayozaa ni matunda ya nani? Je, Yesu akija atapata matunda kutoka kwako? Au wewe unazaa matunda kwa ajili ya dhehebu lenu na dini lenu? Unazaa matunda ya kukusanya sadaka kwa ajili ya askofu? Maana hapa yeye pendwa, yeye mwenye shamba alikuja maana amesema huyu alikuwa na shamba lake la mizabibu, ulikuwepo mti pale, mti ule ulikuwa umepandwa katika shamba lile. Akaja mmilikaji wa shamba lile, Bwana akaja mara ya kwanza, mwaka wa kwanza anatafuta matunda, hakupata chochote, akavumilia. Mwaka wa pili akaja, hakupata chochote. Mwaka wa tatu akaja, hakupata chochote. Pendwa, hawa ndo Wakristo tulionao, Wakristo waliokufa. Anaokoka yeye, yani hatuoni matunda yanayo endana na toba au na wokovu aliyopata. Yani ameokoka, anawadanganya watu, nimeokoka, namjua Yesu. Ukimtazama, ukimchunguza, tabia, mienendo, yani ni yote ni ya kidunia, ya ulimwengu. Bado anafuatisha ulimwengu, anafuata, anaiga ulimwenguni, ulimwengu au dunia. Hawa ndo Wakristo au yani ni waite Wakristo wapagani ambao ni watu wa dini, wamekaa ndani ya dini na sio ndani ya Yesu. Na amini, naongea na wewe, naongea na wewe. Kwa hiyo Yesu anakuja na tazama, yani jamaa, hakuna tunda lolote hata moja. Wewe tangia uokoke, wewe tangia uokoke, kweli watu wakikutazama, wakikuchunguza hivi kweli wanaona Yesu ndani yako, au wanaona wewe yule yule wa kipindi kile, wa nyakati hizo, zama za kale, zama za mawe za kale, za kati na za mwisho? Wanaona mtu wa namna gani, mpendwa? Wanaona mtu wa type ipi wanapokuchunguza wewe hapo ulipo? Hili ni swali ambalo unatakiwa kujibu wewe mwenyewe kama wewe na sio mtu mwingine. Maana mpendwa, wokovu ni wa mtu binafsi.
Sasa jamaa anakuja anasema, mwaka huu wa tatu siwezi nikavumilia tena, nataka ning'oe. Yule mtumishi wa shambani, yule anayetunza shamba lile, ambaye amekuwa anaona mti ule, akamwambia bwana wake, naomba usubirie, nataka nifanye jambo moja. Na hilo ndo Yesu anafanya katika maisha yako mpendwa. Anamwambia Mungu, acha, nataka niwaletee watu hawa injili kamili ya Yesu Kristo, injili ya wokovu, injili inayowaleta ndani ya ufalme wa Mungu wakazae matunda. Na injili hii ni hii ambayo ninakuletea siku ya leo mpendwa. Kwa hiyo akasema, acha, kuna jambo nafanya hapa. Kwa hiyo na Yesu mpendwa anakukumbusha siku ya leo kwamba alikufa msalabani, alisulubiwa kwa ajili yako mpendwa, kwamba wewe usiishie motoni, motoni kuteseka milele yote. Kwa hiyo anamwambia Bwana, nataka mti huu nikaupalilie, hata niuwekee mbolea au nitie niweke samadi nini chochote, labda utaweza kufanya kitu, utatoa matunda mwaka ujao. Akasema na la sivyo basi tabidi mti huo ukatwe. Pendwa, umepewa nafasi hii, ni miaka mingi umekuwa unafuata wanadamu, mafundisho potofu ya sadaka sadaka na kufundisha. Unajua walimu wenu mmejitengenezea walimu. Pendwa, sasa tuangalie, maana moja ya maandiko matakatifu ambayo wengi tunafahamu kuhusu mpendwa, aina ya matunda ambayo wewe na mimi twatakiwa akuzaa au kuyaonyesha mpendwa, ni maandiko matakatifu katika kitabu cha Wagalatia hapa sura ile ya 5 mstari ule wa 22. Maandiko matakatifu yanasema hivi: lakini tunda la Roho. Maana si Yesu anataka kuona matunda ambayo unayazaa au unayatoa, unatoa matunda ya namna gani? Amesema upendo. Hebu chunguza katika maisha tuliyonayo, kizazi hiki ni kizazi ambacho kimejaa uovu, hakuna upendo tena. Na ndio maana usishangae mchungaji wenu ana gari, ana majumba mazuri, amenunua mashamba, yani mfanyabiashara mkubwa, anamiliki vyote, lakini bado ni yule yule jambazi anayewaibia sadaka kila itwayo leo na kila itwayo Jumapili na siku zingine zote ambazo mnaenda kuingia kwenye lile jumba aliyolijenga yeye. Pendwa, na ndio maana Yesu amesema acha tuwape nafasi ya mwisho. Na ndio maana tunakwambia hizi ni nyakati za mwisho. Yesu amemwambia Mungu, ngoja wape nafasi ya mwisho, acha tuweke au tuinue kizazi ambacho kinahubiri injili ya kweli, watu ambao hawatangazi mafanikio bali wanamtangaza Yesu Kristo, kwamba yeyote aliyempata Yesu Kristo, yeye amepata vyote, haujapungukiwa na chochote, kama ni mali, kama ni watoto, kama ni nini. Mpendwa, vyote umepata aliyepata Yesu, na sio haya ya dunia ambayo ni takataka, yanaweza kutoweka ndani ya sekunde. Vitu ambavyo umevihangaikia miaka 1000 vinaweza kuharibika ndani ya sekunde.
Unaona majumba mazuri wazungu wanajenga mpendwa, barabara nzuri na viti mpendwa. Unaona likitokea janga kama tunavyoona mafuriko, mimomonyoko ya ardhi au nini, vyote, mvua kali nini, mpendwa, mambo haya au hivi vimbunga vinavyotokea hasa Marekani, wanaviita tornado, au haya mafuriko ambayo yanajulikana kama tsunami, pendwa, yanaharibu vitu ambavyo watu hawa wamehangaikia miaka sio chini ya miaka 100. Miundombinu ambayo wamehangaikia miaka na miaka. Ana ndio maana siku ya leo anakuambia kwamba ukimpata Yesu kwanza, haya yote yakipotea, utajua bado ninaye Yesu, bado nina uzima wa milele. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanatuambia, ndugu zangu, maandiko matakatifu yanasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha. Furaha mpendwa, sijui kama Kiswahili ndio lugha sahihi. Kwa Kiingereza kuna happiness na joy. Kwa hiyo hapa aliposema furaha ni joy, maana hii joy mpendwa hauipati kwa kutokana na vitu ulivyo navyo na utajiri. Hapana, watu wana furaha, wanaonyesha tabasamu za nje au nini, kujidai, majivuno na nini. Hiyo inawezekana, inaweza kuwa ni happiness, lakini joy ni kwamba mtu anaweza kawa ni mgonjwa hospitalini, yani mahututi, lakini bado moyoni, japo anaonyesha maumivu kwa nje, lakini moyoni anasema hata nikienda naenda kuwa na Bwana. Haleluya, jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Yani ana amani, ametulia. Yani nyewe kwa nje mnaona kwamba naumia, lakini yeye moyoni anasema na liwalo liwe, nikirudi amani na iwe, au furaha, sifa na utukufu kwa Yesu Kristo. Maana anasema na yasiwe mapenzi yangu, bali mapenzi yako Mungu yatimizwe katika maisha yangu. Kwa hiyo uwe makini sana kutofautisha a joy and happiness. Hey. Anasema furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Hapa watu wengi mpendwa hawana uvumilivu, watu wengi hawana kiasi, watu wengi hawana uaminifu. Ndio maana ndoa nyingi zinakufa. Sasa haya hapa amesema ni tunda la Roho, na unajua haya yote mpendwa, ukiwa na upendo, na ndio maana ameweza kusema upendo. Palipo na upendo mpendwa, haya mengine yote utayaona. Pale pasipo na upendo au utaona lolote kati ya haya. Hauwezi kusema mimi ni mwaminifu na hauna upendo. Uaminifu gani wa namna gani? Hauwezi kuwa mpole, hauwezi kuwa mtu wa kiasi kama hauna upendo. Akasema wote walio wa Kristo Yesu wamesurubisha mwili na shauku zake pamoja na tamaa zake. Kwa kuwa tunaishi kwa Roho, basi tuenende kwa Roho. Tusijisifu bure, tukichokozana na kuoneana wivu. Hebu wewe mwenyewe chunguza ndani ya kanisa lako, watu hawaoneani wivu, hawachokozani. Kuna lijamaa hapo ndani ya kanisa lenyewe ndio lichonganishi shetani wa kwanza, anawasusia watu. Yule unamwona mchungaji hana upako, ona akihubiri watu hawashangilii, lakini mimi watu unaniona huyu jamaa hajasoma, Haelewi Biblia, haelewi Biblia, hafahamu. Huyu ni shetani. Na ninyi mlivyopotoka hamjui hata kuwatambua watu wa namna hii. Yaani unakubaliana na mawazo yao. Ni jamani, nakwambia mimi hata wilayani kwa askofu mkuu au askofu wa kitaifa ananifahamu mimi, nina digrii zangu. Mwambie niondolee ushetani kwa jina la Yesu Kristo. Maana utumishi nawaambia hadharani hapa, usinielewe vibaya, sijasema kwamba kusoma ni jambo baya, hapana, ila utumishi wowote ambao umejikita sana, umebezi au unajigamba sana, unajivuna kwa sababu ya elimu uliyoipata, hapana mpendwa, huo sio utumishi. Oh, angalia yule mzungu amefanya research, anahubiri, anatafsiri neno, ana proof za azofanya. Pendwa, huo sio utumishi, huo sio utumishi. Unaposoma maandiko matakatifu haya, hatuoni pale palipoandikwa wanasema kwamba fulani na fulani walienda wakasoma vitabu vingine, wakasoma kitabu cha nani, wakaandika hapa. Utaona kwamba ilikuwa ni uvuvio wa Roho Mtakatifu alichokiandika huyu. Wakati mwingine unakikuta, kwa mfano alichoandika Mathayo au Mathayo kama unapenda kusema hivyo, unakuta na kwa Luka maneno yale yapo. Kwa hiyo utaona kwamba huyu ni Mungu mwenyewe mpendwa, sio yale oh, nimesoma mwanatheolojia fulani, oh, yule fulani alikuwa mwana falsafa, mwana filosofia maarufu sana, alisema hivi na hivi, ndio inatakiwa iwe. Ndio maana kanisa lenu limejaa watu waliojichagua wenyewe, motivational speakers ndio wamejaa. Wahubiri wengi wako pale kama motivational speakers, watu ambao tu yani wanahubiri mambo ya ajabu ajabu ambayo hata hayakuandai wewe, eh? Hawakuandai, hawakufanyi wewe utambue tu nyakati tulizo nazo, hawakuwezeshi wewe kuzisoma nyakati tulizo nazo. Mpendwa, mimi nakwambia mpendwa, hizi ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo mpendwa, kama umechaguliwa na Yesu, kama maandiko yalivyosema kwamba mimi na wewe hatujamchagua yeye, wala sija hauja akakudanganya mtu, oh, mimi ndio niliyemchagua Yesu, Bwana hajanichagua mimi, ndio nimeamua. Kuamua kwako haimaanishi kwamba umemchagua Yesu. Alikuchagua wewe kwanza. Kwa hiyo hii umekuja kufanya, umekuja kubali pendo lake ambalo alilionyesha kwako mpendwa, kwa kutoa uhai wake pale msalabani. Alikemewa mate, walimtusi Yesu Kristo pale msalabani, walimsimanga Yesu, wakamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu toka hapa tuone. Yesu ulikuwa unawafufua wengine, unawaponya wengine, unawafanyaje? Na wewe sasa jiondoe hapo. Yaani kejeli nyingi sana, wakamdhihaki Yesu Kristo kwa ajili yako wewe mpendwa. Na ndio maana nasema nimekuchagua wewe, hujanichagua. Kwa hiyo mpendwa, nataka nikuulize wewe, katika huduma yako wewe unaamini kwamba umechaguliwa na nani? Nakuuliza wewe mchungaji, wewe askofu, wewe nabii, wewe mtume, wewe mwinjilisti na wewe mhudumu, wewe mwimbaji. Na sasa hivi tunaona dunia imejaa waimbaji binafsi kila kona ya dunia, wachuma pesa tu, wachuma pesa tu, wanaotumikia tumbo zao.
Dunia imejaa watumishi wengi, wahubiri wengi ambao ni wachuma pesa tuna sadaka, wanaochuma pesa na sadaka. Na ndio maana unaona hawana aibu ya kusema, hey, tuma kitu man, tuma kitu hapa. Fanya kazi mpendwa, ajishughulisha wewe mwenyewe, fanya kazi, anzisha hata ka kitu fulani, ili kwamba hata hawa watumishi hawa waumini wako uweze kuwasaidia waone kama kweli japo unawahudumia kiroho, kumbe na kimwili unaweza kuwasaidia, sio kuwaibia siku zote. Sadaka usipotoa umemwibia Mungu. Unamwibiaje Mungu we malaya? Yaani wewe bado ni wa shetani, kwa kumaanisha kwamba na vitu vyako vyote ni vya shetani kama haujamkabidhi Yesu maisha yako. Yaani wewe na vitu vyako vyote kama hujampokea Yesu, nasema hivi, wewe na vitu vyako vyote ni vya shetani. Kwa hiyo usianze kutuvuruga eti tunaleta sadaka, malaya mkubwa. Usianze kutuvuruga eti au na mimi. Unajua watu ni mapretenders kweli, wanajua kufeki, yaani mpaka mtu anarembua macho kama anataka kufa hivi, wakiimba anaimba kweli, macho amerembua, mimi ni mgeni, amerembua macho, malaya mkubwa, yani muangaji, mpaka ndo anakuja kuvuruga maisha yenu waumini wa dhehebu lile, lakini akiwa ndani ya kanisa, alafu wanakwambia eti leta sadaka na matoleo kwa Mungu, sadaka na matoleo kwa Mungu, kikumi kwa Mungu. Shetani wewe! Wachungaji, kwa nini mnapokea sadaka za shetani? Alafu na wachungaji walivyo na kiburi wanasema tunavitakasa hivi. Kweli ndio Yesu alisema kwamba mpokee na vya shetani mvitakase kwa kujua, na wala watu hao msiwahubirie habari njema, msiwaambie waokoke. Watumishi, ndio Yesu aliwaambia ninyi mmejichagua wenyewe. Usidhanie kwamba kwa kuwa wewe ni askofu tunaenda mbinguni. Hapana, mbingu sio ya maaskofu. Usidhanie kwamba kwa kuwa eti mimi nahubiri au wewe unahubiri, eti wewe ni mwimbaji, eti tumewaleta mamilioni kwa Yesu, eti watu wamemsikia Mungu au wamemsikia Yesu kupitia uimbaji wako, eti hicho ndio kibali cha kwenda mbinguni. Hapana mpendwa, mbingu ni ya watoto, watu wanyenyekevu wanaomtii Mungu, wanaojua kwamba hawatafsiri neno kwa kutumia akili zao na ubongo walio nao. Wanahitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pekee ndiyo mwalimu wa kweli. Hao wengine ni wapotoshaji, hao walimu ambao wamejitengenezea, hao manabii, hao mitume, hao maaskofu. Mpendwa, kabla sijamaliza ujumbe huu, nataka nikwambie wazi kwamba tumefikia mahala pabaya sana. Kama wewe haujui maana ya kanisa ni nini, nikwambie wazi kwamba wewe ni kanisa, maana wakati umefika kwamba wataanza kufunga makanisa yenu. Naongelea dini hizo ambazo zina majengo yaliyojengwa. Wewe ambao unaamini kuomba, kumwomba Mungu, au kumtukuza Yesu Kristo, kumwabudu Yesu au kumwabudu Mungu aliye hai, kwamba ni mpaka uende kwenye lile kanisa, na kama sio hivyo, yani siku zingine unaishi kama shetani. Nakwambia wanafunga moja moja moja, one by one by one by one. Kwa hiyo utafika wakati hakuna sehemu ya kwenda kukusanyika. Sasa sijui wewe utaishia wapi. Watu wengi mtashindwa kusimama imara, mtashindwa kuendelea na maisha ya wokovu kwa sababu Miaka mingi mmefundishwa kwamba oh, tukusanyike pamoja, na mikusanyiko hiyo imejaa uchafu, dhambi za kila namna, watenda maovu wa kila namna, na cha ajabu hakuna anayekemea dhambi. Na ndiyo maana nakwambia siku ya leo pendwa, angalia mtu aliyechaguliwa na Yesu anakuhubiria injili ya kweli inayosema acha dhambi, acha kutenda maovu. Mpendwa, usidhani kwamba umejificha, hakuna anayekuona. Yesu Kristo anatambua kila unalolifanya, wala hahitaji mtu yeyote kumwambia oh, fulani amefanya hiki na hiki, amefanya hiki. Na ndio maana hata unapotubu useme, utamke, usitamke, yeye anachoangalia umemaanisha moyoni. Unajua kutubu mpendwa, sio kusema. Kusema na kutubu kwa kumaanisha ni kuanzia rohoni, moyo mpendwa. Maana ni wangapi wanaoenda mbele, oh, siku ya leo nimekubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Anatoka tu ndani ya kanisa, ameshaanguka, ametenda dhambi, amerudi kwa yule yule wa zamani. Sasa mpendwa, simama imara. Kwa hiyo sikiliza injili ya kweli, maana kuna injili nyingi poto za upotoshaji katika mitandao hii ya kijamii, na wengi wenu mnapotea kwa sababu oh, ukiwasha data tu, oh, acha nienge. Yani kuna wahubiri hata ambao hawamtamki Yesu Kristo, hawamsemi Yesu Kristo, lakini ndo unawasikiliza siku zote na unaendelea kuwapa watu, oh, sikiliza fulani ambaye hata akemei dhambi. Mpendwa, hizi ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo simama imara. Niamini kwamba mpendwa, tutaendelea kuwa pamoja. Huu ndio mwisho wa ujumbe huu, na tuonane mara nyingine. Mpendwa, wabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amina.